Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mazee, leo wacha tuchape raha, tupeane utamu kule kwenye bedroom mpaka wakati unamaliza. Dem anakuangalia hivi, anajua niko na mwanaume ambaye anatambua mapenzi ni nini. Mwendee mtoto pale, maybe ameketi kwa kiti, eh? Ameketi kwa kiti kama hiki, unamtokezea na nyuma, unamhug kutoka kwa nyuma, huh? Alafu unaanza kupitisha vidole vyako pale kwa sikio lake, unateremsha huku kwa nyonyo, kwa tumbo, kiuno chake, hapa kwa shoulder, karibu na shingo. Unamtembeza mkono wako ukiwa ni kama manyoya ya kuku. Sijui kama ushaichukua manyoya ya kuku ukaitembeza kwenye mwili, ama nyasi ukaitembeza kwa mguu ama kwa sikio. Hebu imagine hiyo raha. Enda na yeye pale kwa bafu, mwingie, mtoe nguo, usiingie na yeye kwa bafu kama mmevaa nguo. Usiingie na yeye kwa bafu kama mmevaa nguo. Chomoa zile nguo, mtoe na yeye akutoe kitaratibu, Romantically. Alafu mnaingia pale kwa bafu mkiangaliana uchi wa mnyama, alafu kukuwe na shower ikuwe warm. I'm telling you, raha ishaanza tayari. Ehe. Unamdara pole pole kule kwa bafu, unamsugua mgongo, anakusugua mgongo. Unamwosha zile nyonyo, anakuosha. Mnapitishana mkono kila mahali. Kule kule kwa bafu unaanza kumlamba, unamgeuza, unaweka kuni katikati ya makalio yake akiwa uko nyuma yake. Unaanza kumpiga mdaro, unapitisha mkono wako, unapitisha, unafikisha pale kwa zile chuchu, unazishikashika na yale maji ya warm yanateremka tu pole pole, mkisikia raha. Yeye huku anasikia vile kuni imeinuka. Anafikiria ni kama inataka kuingia, utaona kama anainama hivi. Unamwambia relax, mambo bado, mambo bado baby. Atulia. Unamtoa kule kwa bafu, unakuja hapa, unaingia pale kwa bedroom, unampangusa mwili. Na before uanze hiyo bro, ukuwe na kitu kama, ama sio kama, ukuwe na hizi vitu mbili, asali na yoghurt. Na hii yoghurt nitaku advise utafute ile inakaa ya black ama inaitwa forest berry. Black forest berry. Mazee, hiyo yoghurt inakuanga tu tamu. Lakini sijui taste yako. Kila mtu na taste yake. Mimi yangu ni hiyo taste nimekuambia. Naipenda sana. Huwa inaleta ka taste fulani kwa mdomo mazee. Kwanza ukipata ile imepack, iko packed, alafu inauzwa almost around 500 ama more than 300. Hiyo ndio original. Mazee, hiyo unakula the original, unalamba the original thing. Can you imagine? Sasa unataka kufanya kitu ambayo nataka kukuambia na hiyo original. Alafu na ile asali ambayo ni original. Mlaze mtoto kwa bed. Chukua massage oil. Mpige massage kwa mwili wake. Mpige massage. Pale kwa makalio piga massage mzuri. Pale kwa zile nyonyo piga massage. Kwa mgongo piga mtoto massage. Pitisha mkono wako, yani mkono wako mpaka umekuwa soft. Unapitisha pale kando kando ya zile lips za nunu. Mtoto unaona tu tayari nunu ishaanza kukua maji, ishaanza kukua wet. Chukua kitambaa kile tunaita face towel, kitumbukize kwa warm water, mpanguse yale mafuta, mpanguse yale mafuta. Alafu kishamaliza, mtoto ameangalia juu, zile nipples zimesimama. Unajua dem hata nyonyo zikuwe zimeanguka vipi, ukimdara dem vizuri, zile nyonyo Zile nyonyo zinasimama. Hey. Unajua hii mambo yote wakati unamfanya, unamwangalia straight kwa macho, unamwangalia hivi, mwangalie reactions zake, vile unamdara, vile unamfanyia massage, muangalie. Au muangalie, yani witness the enjoyment, witness vile ana feel, witness her reaction bro. Unamwangalia hii mambo yote ukimfanyia, unamuongelesha, unamuuliza ana feel vipi. Let's be their communication. I'm telling you, kuchapana kuni ni kutamu. Ish, mapenzi ni raha, mapenzi ni raha. Sijui ungependa kuanza na nini? Sijui ungependa kuanza na asali ama ungependa kuanza na yoghurt. Uamuzi ni wako, lakini mimi naenda kuanza na asali. Nitampaka asali pale kwa zile lips zake, nimpake asali pale kwa zile nyonyo, nimpake asali pale kwa tumbo karibu na kitovu. Alafu niteremke pale kwa abdomen, sipaki kwa nunu. Sawa. So alafu naanza kumnyonya pale kwa mdomo, naweka asali ingine kwa mdomo yangu, naanza kumnyonya ule mdomo wake, ninamnyonya ile deep. Natoka pale nakuja pale kwa sikio, napitisha ile steam tu. Inamfanya anazinguka, yani inamchemsha zaidi. Inapita. Unalamba ile sikio pale kando kando hapa kwa sikio unailamba, alafu unafanya ni kama unataka kuingiza ulimi kwenye ndani ya sikio. Unaona mtoto anamwagika. Unakuja hapa kwa shingo, unampitisha ulimi hapo, unaona mtoto anamwagika. Ukiwa na ndevu kama hizi sasa, unafanya fanya hivi pale kwa ile shingo, unapitisha hivi. Kuchapana kuni ni tamu bwana. Hey! Unaanza kuteremka na ulimi, unakuja pale kwa ile nyonyo moja yenye ulipaka asali, unamumunya mpaka hiyo asali ishe. Unaenda kwa ingine, unamumunya mpaka hiyo asali ishe. Unateremka na ulimi pole pole mpaka pale kwa tumbo mahali ulipaka asali. Unalamba ile asali mpaka inaisha. Unateremka pale kwa abdomen, unalamba hiyo asali mpaka inaisha. Alafu unateremka na hii, unateremka polepole mpaka kwa ile kinembe, unazungushia hapo hivi. Alafu unafanya ni kama unataka kuilamba, unapita, unakuja ni kama unataka kulamba, unapita. Unaona mtoto anaanza kufungua mguu, yani anafikiria ni kama unataka kuingia, unamwambia mama relax, tulia, mambo bado. Alafu ukishalamba hii asali yote, turn on the romantic music. Sasa hapa ndio mahali inaenda kukua tamu zaidi. Turn on the romantic music. Wache mturn on zaidi. Turn on the romantic music. Ukisha turn on the romantic music, ingia kwa simu yako, finya ta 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 ta, hata kama ni 200, tuma kwa M-Pesa namba yake, mwambie baby, nimekutumia token ama nimekubuyia credit. Lakini asione, asiangalie, wacha kwa akili yake ajue, this guy loves me, amefanya jambo. Hiyo inamturn on zaidi, inamturn on zaidi. Turn off the lights, put on blue lights or red light, but blue lights are better because it turns the romantic motions, it turns on the emotions. Ina yani Sijui ni emotions ama ni zile feelings za hisia za mapenzi zinaichemsha, zinaamsha, unaelewa? Sasa pale kwa akili yake anajua kuna pesa kwa M-Pesa, huku ninalambwa, huku ninapewa raha. Yani unamzidisha kumpatia ile kurelax kwa mind yake, ana relax more. So the music is on, blue light is on, M-Pesa is, yani M-Pesa imechangamuka. Unakuja unampaka yoghurt kwa zile nyonyo, unampaka pale kwa kitovu, eh? Alafu ingine pale kwa abdomen. Unaweka ingine kwa mdomo, unakuja pale kwa mdomo wake tena, unamlamba, unamlamba. Saa hii inakuwa iko more passionate. Unakuja pale kwa zile chuchu, unazinyonya, unalamba huku kwingine. Slow motion, don't be in a hurry bro. Huh? Kislow. Unateremka na ulimi mpaka pale ulipaka kwa kitovu. Unailamba polepole, unarudi pale kwa abdomen. Unailamba. Unahakikisha umemeza yote. Unateremka pale kwa kinembe chake. Sasa nyosha ulimi, anza kumumunya kile kinembe, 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 na mkono huku inacheza kwa zile lips za nunu, lips za nunu. Sasa hiyo dem amekuwa maji, ile kuma imekuwa maji design yenye yani hata pia wewe unatamani uingie, lakini usikuwe na haraka bro, sababu huyu dem by the time unamaliza atakuwa amemwaga mara tatu. Cheza na kile kinembe, anza kukisaka, nyonya, unawachilia, unapitisha ulimi, unanyosha ulimi, unadunga dunga hicho kinembe. Ile hisia ambayo huyu dem ana feel ni ile ambayo yani unamchizisha kabisa. Alafu unakuja unateremka chini na ulimi polepole mpaka kwa ile shimo ya nunu, ingiza ulimi ndani. Unanyonya ulimi, unanyonya ile kitu, unanyosha ulimi, inakuwa iko hard, unaingiza ndani, dem anafungua mguu zaidi. Hakuna kitu ambayo inachanganya mwanamke kama kumdinya na ulimi. Ulimi inaleta sense ingine hatari sana, sababu ya ile steam inatoka kwa mdomo wako, ile steam inatoka kwa mapua yako, na ile joto ya ile ulimi inamfanya mwanamke anazidi kukua wazimu. Unamlamba hiyo kitu mpaka anasikia yenyewe anamwaga. Unasikia mtoto anatoa tu sauti, anamwaga. Alafu unainuka, unaingiza kuni pole pole mpaka mwisho, alafu unachomoa tena kitaratibu hadi yote nje. Alafu ingiza kichwa, cheza na hii kichwa hapo hivyo, kichwa kichwa kichwa, chomoa. Alafu ifanye ni kama unataka kuingiza, alafu anza kupandisha juu kwa hizo lips, unarudisha chini, unapandisha juu kwa lips, unarudisha chini, alafu unafanya ni kama unaingia, unatoa. Ukipandisha juu, hakikisha inasugua pale kwa kale kashimo before kapande juu. Unafanya ni kama unaiforce, unacheki anashtuka, anashtuka. Alafu unaingiza kuni nusu, unachezea nusu nusu, three quarters, three quarters, sukuma kitu ndani. Sa hiyo unaingiza kitu, unasikia dem anatoa sauti. Sasa sababu wakati unamfanya hivyo, hii nunu anafanya ni kama anafanya ni kama ana pull, anafanya ni kama ana pull, because vile ulikuwa unamshtua hapa nje, kuna reaction ilikuwa inakuwa ina happen kule ndani, so ile reaction bado iko in motion. Wakati unamuingia hivi inakuwa ni kama sasa umekutana na ile reaction, zimeshikana hivi, zime contract, zimeshikana. Sasa unamuingia ni kama yani unamsugua design nyingine, unasukuma mpaka mwisho, alafu unaanza kurub polepole, unarub polepole. Sasa hiyo unasikia demu, yani nunu iko tight na dem ako wet, nunu iko na joto.
Alafu iko yule dem ambaye amejipeana mazee, unasikia ile nunu ni kama iko ripped, ni kama iko studded. Kuna tu vitu unasikia tunacheza cheza tukigusa tu ile kichwa ya kuni yako. Ay, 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 ay. Within no minutes mazee, kama wewe ni ule msee wa dakika 5 hapo utakuwa uliweza udemu kitambo juu alishamwaga. Sasa wewe ni kumalizia, ni kumalizia mazee. Ah, sikuchapana kuni ni kutamu. Ay, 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 asikudanganye mtu mazee, asikudanganye mtu, kuchapana kuni ni kubaya mazee. Wakati unaingia udemu, unamshika hizi miguu huku na huku, unainuka nazo juu, unahakikisha hii kuni inaingia ndani kabisa, alafu unamfinya poa. We ni iko tu kuni, iko kuni, iko kuni, slow motion, slow motion, yaani unasukuma kitu ndani mpaka dem anakubali. Ukimwaga uzito, anakushika kwa nguvu, anakuambia, "Daddy, sijawahi pigwa kuni hivi, umeniweza leo, umeniweza, ukuwe unanifanyia tu hivi. Oh baby, I love you, nakupenda." Mpaka anatoa machozi, na si ati anatoa machozi ya uchungu, ila ni machozi ya utamu. Ah, pigwa kuni na watu mtalala usingizi mzuri sana. Mwah. Sinawapenda tu sana.